Kufuatia uwepo wa tukio la mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 3 kulawitiwa jijini Arusha, mama mzazi wa mtendewa huyo amedai kuwa kutokana na hali ya mtoto kuwa mbaya, ameanza kumfunga mtoto huyo mikono kwa kutumia mtandio wakati wa kulala usiku ili kuepusha kitendo cha kujiingizia vidole sehemu ya haja kubwa pindi anaposhtuka usingizini ghafla. Mama huyu akizungumza na Gadi TV akiwa nyumbani kwake jijini Arusha amesema mtoto wake ameharibika zaidi kutokana na baadhi ya viongozi wa serikali na vyombo vya usalama kushindwa kuchukua hatua za haraka mara baada ya kuwajulisha juu ya jambo hilo kabla ya uteuzi wa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Aidha, mama huyo amesema mtoto wake kwa sasa ameanza kupata msaada wa matibabu baada ya kuwasilisha kilio chake kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuhusiana na tukio hilo ambalo amedai lilikuwa likifanywa kwa siri na watoto wa jirani na anapoishi jijini humo. Pia amedai licha ya mtoto wake kuanza matibabu bado hali yake sio nzuri kutokana na kusikia maumivu makali sehemu ya haja kubwa. Hata hivyo, mtoto huyo ambaye kujieleza kwake ni kwa tabu kulingana na umri wake, ametueleza kile ambacho alikuwa akitendewa akionyesha kwa ishara akigusa mdomo wake na sehemu ya makalio. Kadhalika, mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa amesema watuhumiwa wote wanaohusika na tukio hilo wamekamatwa na taratibu nyingine za kisheria zinaendelea ikiwa ni sehemu ya maagizo ya kiongozi huyo wa ngazi ya juu ya mkoa wa Arusha. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Ashura Mohamed.
Nikagia huku na huku huku.
Sasa hivi unajisikiaje mtoto mzuri?
Vibaya.
Vibaya? Aje, hebu nielezee vizuri nielewe.
Haya.
Unajisikiaje? Yaani maumivu wapi?
Maumivu.
Eh?
Maumivu.
Maumivu wapi? Wapi panauma? Pole. Pole.
Kweli wakati wa usiku mtoto inakuwa sio nzuri hali ya mtoto. Mtoto mpaka anafanya kumfunga mtandio mikono ndo aweze kulala hivi. Akishalala ndo namfungulia mikono. Kisha mfungulia mikono analala, ila akikurupuka kwenye usingizi anataka ajiwekee vidole huko. Anaambia mama mama, ananiita. Ila mimi nikishaona tu hali kama hiyo naamka, simsemeshi, nachukua mtandio namfunga, namwambia lala, analala. Sijiona tukio kama hilo kwenye maisha yangu, yani ndo lilianzia kwa mwanangu. Nilishangazwa sana. Na maskari hawakuwa na uchungu na mtoto. Nimeenda mpaka na mtoto ni mdogo, hawezi hata kutembea. Mtoto nimembeba mgongoni. Lakini hamna askari aliyoguswa hata mmoja. Hata kusema basi huyu ni mtoto tumsaidie. Basi wasingeniangalia hata mimi. Wangemwangalia huyu mtoto tu. Basi wasingeniangalia mimi. Lakini hata wapo kama wajazaa, hawakukuwa na huruma hata wowote. Wanachojali wenyewe ni hela tu, ni hela.
Pole, pole. Ehe. Endelea tu madam, pole.
Kwa namfunga Pampers mtoto wangu kila mara na kila muda namfunga mtoto wangu Pampers. Hamna siku ambayo ameshindaga bila Pampers. Namshukuru sana Makonda kwa sababu yeye viongozi wengine hawajaona hili jambo wala hawajaguswa wala hawajahangaika nalo. Lakini yeye mpaka sasa hivi naamini haki ya mtoto wangu itapatikanika kwa sababu Makonda ameingilia kati. Namshukuru sana kweli.
Kama mtakumbuka, tarehe 8 mpaka tarehe 10 mwezi huu wa 5 mwaka huu wa 2024, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, alikuwa na kliniki ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Tulishuhudia umati wa watu wengi, umati wa watu wa Arusha. Tulishuhudia vilio, masikitiko na majonzi makubwa kwa watu ambao walikuwa hawana matumaini. Lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, alirudisha matumaini makubwa kwa watu na Watanzania wote. Kwa hiyo maskini wengi wanakosa matumaini ya kutatuliwa matatizo yao, lakini kwa ujio huu kwa kweli tumeshuhudia jambo kubwa ambalo limefanyika, ambalo kwa kweli naweza nikasema ni jambo ambalo lina baraka tele kwa Mwenyezi Mungu. Katika kliniki hiyo kulikuwa na maelekezo mbalimbali ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyatoa kwetu sisi. Moja, tunawakamata Watu wote ambao walihusika katika kumlawiti mtoto wa miaka 3. Tulifanya kazi hiyo siku hiyo hiyo, na siku hiyo hiyo tuliweza kuwabaini watu wote na kuwakamata waliohusika katika tukio hilo, na tayari hatua za kisheria zinaendelea. Lakini pamoja na hayo, mtoto tumemkabidhi kwa daktari kwa ajili ya kuendelea na matibabu na hatua zingine za kisheria.